Lakini kwanza ni habari za dunia. Mimi ni Martha Saranga. Taarifa kutoka kasri la Buckingham jijini London imesema kwamba madaktari wa Malkia Elizabeth wanafuatilia kwa karibu hali ya afya yake na wamependekeza kubaki chini ya uangalizi wa kimatibabu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Malkia mwenye umri wa miaka 96 yuko katika hali nzuri katika makazi yake Balmoral huko Scotland. Spika wa bunge la Uingereza Lindsay Hoyle amerejelea taarifa hiyo wakati wa mjadala kuhusu nishati.
I wish to say something about the announcement which has just been made about Her Majesty.
Ningependa kusema kitu kuhusu tangazo ambalo limetolewa hivi punde kuhusu Malkia.
I know I speak on behalf of the entire House when I say that we send our best wishes.
Najua ninazungumza kwa niaba ya baraza zima ninaposema kwamba tunatuma salamu zetu za heri kwa mtukufu Malkia na kwamba dua na maombi yetu wakati huu ni kwake na familia ya kifalme.
I know I speak on behalf of the entire House. I know I speak on behalf of the entire House when I say that we send our best, best wishes to Her Majesty the Queen and that she and the royal family are in our thoughts and prayers at this moment.
Sina la zaidi, ila ikiwa kuna jambo lingine tutaliarifu bunge haraka iwezekanavyo.
I say no more. If there is anything else, we will update the House accordingly.
Bunge la Kenya limefanya kikao cha kwanza tangu uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi uliopita. Wabunge wa bunge la kitaifa na seneti wameapishwa. Kikao cha hivi sasa kinaendelea katika bunge kuu kumchagua spika mpya na naibu wake. Bunge la seneti limemchagua Kingi Amason Jeffah kama spika wa bunge hilo. Haya yanajiri siku chache baada ya mahakama ya juu zaidi nchini humo kuidhinisha ushindi wa William Ruto katika uchaguzi wa urais baada ya matokeo hayo kupingwa na mpinzani wake Raila Odinga. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba maendeleo katika ukomo wa umri wa kuishi, elimu na ustawi wa kiuchumi yamekuwa tofauti na ilivyotarajiwa kote ulimwenguni tangu kuzuka kwa janga la COVID. Achim Steiner ni msimamizi wa mpango wa maendeleo ya binadamu katika Umoja wa Mataifa.
I think perhaps the most disturbing figure in this year's Human Development Report is that contrary to what is a normal pattern that an average year, perhaps 1 out of 10 countries, particularly where there's a crisis, a drought, and a financial crisis, might face a reversal in human development.
Nadhani labda takwimu inayosumbua zaidi katika ripoti ya maendeleo ya binadamu kwa mwaka huu ni kwamba tofauti na taratibu iliyozoeleka kwa wastani wa mwaka, pengine nchi moja kati ya 10 haswa ambayo kuna ukame au changamoto za kiuchumi inaweza kukabiliwa na mabadiliko.
First of all, we are now for the second year running seeing a global reversal in human development, and it's happening in 9 out of 10 countries might face a reversal in human development.
Kwanza kabisa, kwa sasa hivi tuko mwaka wa pili tunashuhudia mabadiliko duniani kote katika maendeleo ya binadamu na yanatokea katika nchi 9 kati ya 10.
First of all, we are now for the second year running seeing a global reversal in human development, and it's happening in 9 out of 10.
Kwa hivyo hiyo inakupa hisia na namna athari za majanga kadhaa zinavyochangia kudhoofisha ustawi wa binadamu duniani kote.
That gives you a sense of quite how significant the impact of multiple crises coming together is on human well-being across the world.
Athari za mabadiliko ya hali ya hewa na vita nchini Ukraine ni miongoni mwa mengine yanayochangia mwelekeo huo. Kwa mara ya kwanza mwaka jana, mwelekeo huo ulishuka tangu kuanza kufuatiliwa mwaka 1990. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka nchini Gambia inachunguza ikiwa kuna uhusiano kati ya matumizi ya dawa aina ya paracetamol ya maji na vifo vya makumi ya watoto nchini humo. Kumekuwa na ongezeko la watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanaopata matatizo ya figo kufanya kazi katika miezi ya hivi karibuni. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Makumi ya watoto wamefariki nchini humo katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Mamlaka za afya zimethibitisha kwamba uchunguzi uliofanywa kwa watoto waliofariki unaonyesha uwezekano wa kusababishwa na matumizi ya dawa ya aina ya paracetamol, lakini pia wanashuku bakteria aina ya E. coli kuwa chanzo cha tatizo hilo. Miongoni mwa dalili zilizobainishwa ni pamoja na kushindwa kupitisha mkojo na homa kali inayochangia figo kushindwa kufanya kazi ndani ya saa chache. Serikali ya Gambia imesitisha matumizi ya dawa aina ya paracetamol ya maji nchini humo na kuwataka raia kutumia vidonge. Kadhalika, kuosha mikono kumehimizwa nchini humo.
Na maafisa wa Taliban mashariki mwa Afghanistan wamesema shule kadhaa za wasichana zimerejea masomoni baada ya mamia ya wanafunzi kutaka zifunguliwe tena. Serikali ya Taliban ilipiga marufuku wasichana kuhudhuria shule za sekondari mara baada ya kudhibiti mamlaka ya Agosti mwaka jana, lakini agizo hilo lilipuuzwa katika baadhi ya maeneo nchini humo. Jimboni Paktia, wasichana walifika shuleni hawakuzuiwa. Haya yanajiri siku moja baada ya msemaji wa Taliban mjini Kabul kusema kuwa hakuna agizo lililotolewa kuhusu kufunguliwa kwa shule hizo. Kumekuwa na wito wa mara kwa mara kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ikitaka wasichana wote wa shule nchini humo Afghanistan kuendelea na masomo. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga visiwani Zanzibar. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Zenji FM katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni, na nchini Uganda ni Voice of Karamoja. Yako pia kwenye internet bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Leonard Mubali akiwa kule Dar es Salaam. Habari za Dar es Salaam, na tuzidi na lipi huko?
Huku hali ni shwari, hakuna jipya, tunamshukuru Mungu. Hayawi hayawi, kuna kucha Karorobi.
Naam, karibu sana.
Asante msikilizaji, karibu tuanze kukupa yale tuliyokuandalia jioni ya leo. Kasri ya Buckingham mjini London imetoa taarifa fupi ikielezea kwamba madaktari wa Malkia Elizabeth wanafuatilia kwa karibu afya ya Malkia na wamesema kwamba anaendelea kuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Taarifa hiyo inasema kuwa Malkia mwenye umri wa miaka 96 yuko katika hali nzuri. Mwana mfalme wa Wales na mkewe wameelekea huko Balmoral, Uskochi, aliko Malkia hivi sasa. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amesema nchi nzima itakuwa na wasiwasi mkubwa kwa taarifa hizo. Mchambuzi wa masuala ya kifalme Robert Hardman amesema tangazo lililotolewa na kasri ya Malkia ni muhimu.
I wish to say something about the announcement which is
Ningependa kusema kitu kuhusu tangazo ambalo limetolewa hivi punde kuhusu Malkia. Ninajua ninazungumza kwa niaba ya baraza zima ninaposema kwamba tunatuma salamu zetu za heri kwa Malkia na kwamba yeye na familia ya kifalme wako katika mawazo na maombi yetu kwa wakati huu. Sitachukua zaidi. Ikiwa kuna kitu kingine chochote, tutawajulisha bunge ipasavyo.
I'm going to take no more, just to, if there is anything else, we will update the House accordingly.
Naye mwenyekiti wa jopo la Jumuiya ya Madola Dr. Linda Yao ameiambia BBC kwamba anamtakia Malkia kila la heri na kupona haraka.
Well, we, the Royal Commonwealth Society, and indeed all the people across the Commonwealth, will be thinking of the Queen and sending our very best wishes for a swift recovery for Her Majesty.
Kweli sisi Jumuiya ya Madola ya Kifalme, na nina hakika watu wote katika Jumuiya ya Madola watakuwa wakimfikiria Malkia na kutuma salamu zetu za heri za kupona kwa haraka.
She is indeed the head of the Commonwealth, and this year, in the Platinum Jubilee year, marked 70 years of being head of the Commonwealth.
Kwa hakika yeye ndiye mkuu wa Jumuiya ya Madola, na mwaka huu katika mwaka wa Jubilee ya Platinum aliadhimisha miaka 70 ya kuwa mkuu wa Jumuiya ya Madola, na mtandao huu wa nchi ambao unasimamia takriban theluthi moja ya watu duniani.
And this network of countries, which stand about a third of the world's population, I'm sure will join everyone in the UK and around the world in wishing the very best for the Queen and her family, wishing the very best for the Queen and her family.
Nina hakika tunaungana na kila mtu nchini Uingereza na ulimwenguni kote kumtakia kila la heri Malkia na familia yake.
Nchini Kenya, wabunge na maseneta wa bunge la 13 leo wameapishwa rasmi, huku maspika na manaibu pia wakichaguliwa. Hayo yanakuja baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ambapo muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais mteule William Ruto ulipata ushindi katika uchaguzi wa rais. Na hivi sasa tunaungana naye hapa studioni mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza kutupasha mengi kuhusiana na shughuli ya leo ya kuapishwa kwa wabunge na maseneta katika mabunge yote mawili. Lakini kikubwa kilichokuwa kinaangaziwa ni kuhusu kuchaguliwa kwa maseneta. Pengine tuanze na katika baraza la seneti, nani ameibuka mshindi kuwa spika na nani naibu wake?
Naam, mwanzo kabisa katika bunge la Seneti ambaye atakuwa spika ni sasa ni mgombea Amason Kingi kutoka maeneo ya Pwani alichaguliwa kuwa spika, na hii ni baada ya siku ya sarakasi nyingi sana. Mgombea wa chama cha Azimio, muungano wa Azimio, ambaye alikuwa ni Kalonzo Musyoka alitangazwa kuwa amejiondoa, na wengi walishangaa sana wale maseneta kwani hawakuwa wamefahamishwa kwamba hayuko katika orodha ya wagombea. Na basi hakuna sababu zozote ambazo zimetolewa na ilibainika tu wakati ambapo walikuwa kabla ya kuanza shughuli hizo, ndiposa ikabainika kwamba hayuko katika orodha na kwamba alikuwa amejiondoa.
Sababu zilizotolewa za yeye kujiondoa?
Kwa hivyo ikawa ni kibarua kirahisi sana kwa Bwana Amason Kingi kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hichi cha kuwa spika wa bunge, na kwa hivyo kwa sasa spika wa seneti, kumradhi.
Spika wa seneti.
Na kwa hivyo sasa inamaanisha kwamba muungano ambao unaongozwa na Rais mteule William Ruto kwa sasa unashikilia bunge la seneti.
Maseneta wa mrengo wa Azimio ambao unaongozwa na Raila Odinga walisusia kushiriki kura hiyo baada ya kulalamika kuwa walibaguliwa kwa maseneta maalum ama wale ambao walioteuliwa na vyama vya mrengo wa Azimio. Kulikuwa na mashiko yote wao kufanya hatua kama hiyo baada hata ya ambao walikuwa wanamuunga mkono kujiondoa?
Nadhani hilo ni kisingizio tu, kwa sababu waliondoka tu muda mfupi tu baada ya kutangazwa kwamba Bwana Kalonzo Musyoka hatakuwa katika orodha hiyo. Kwa hivyo kumekuwa na mvutano mkubwa sana katika baraza la seneti, lakini kwa sasa imeshakamilika, uchaguzi huo umekamilika na wameendelea na shughuli za bunge. Wengi wa ambao walisalia katika bunge hilo la seneti wakiendelea na kujadili mjadala wao wa kwanza katika bunge hilo.
Naam, kwenye bunge la taifa napo mambo yamekwenda vipi?
Pia Kulikuwa na mambo mengi. Kwa sasa kura zinaendelea kuhesabiwa katika raundi ya kwanza, kinyang'anyiro kikiwa kati ya bwana Marende, Kenneth Marende ambaye alikuwa spika wakati mmoja na vile vile
Moses Wetangula.
Moses Wetangula ambaye anaungwa mkono na mrengo huu wa William Ruto.
Ndio.
Awali kulikuwa na tetesi kwamba Wetangula hakuwa amejiuzulu kama seneta na kwa hivyo hakupaswa kuwa katika orodha hiyo, kwani iwapo unataka kuwania nafasi hiyo lazima ukuwe umejiuzulu katika nafasi zote kwenye serikali ama na vyombo vyote vya umma. Na kwa hivyo kumekuwa na mjadala mkubwa, ndiposa tunaona kwamba shughuli hiyo nzima ya kuanza kupiga kura imechelewa, na hivi sasa katika raundi ya kwanza inaonekana kwamba bwana Wetangula anaendelea kuwa mbele katika kura hizo, lakini kumbuka lazima apate thuluthi mbili ya kura zote na wabunge ili apate kuwa spika, lakini inaonekana kwamba itaelekea katika duru ya pili, lakini dalili zikiwa kwamba huenda akashinda, na itamaanisha kwamba mrengo ambao unaongozwa na rais mteule William Ruto utakuwa ukiongoza bunge zote mbili.
Ya uungwaji mkono na wabunge. Bunge la Taifa na vile vile baraza la Seneti. Nini kinafuata Igunza baada ya wabunge na maseneta kuapishwa sasa?
Naam, baada ya kuapishwa sasa ni shughuli zao rasmi kuanza. Shughuli itakayofuata ni kwamba rais mteule William Ruto ataapishwa siku ya Jumanne. Na kisha baadaye wiki ambayo itafuata ataweza kulifungua rasmi bunge, na tunatarajia katika hotuba yake atakapoapishwa ataweza kutoa mwelekeo ni kuhusu masuala yale ambayo ataweka kipaumbele. Tunajua kwa kweli kuna masuala kama ya vile ya gharama kubwa ya bei ya maisha. Tunajua kwamba kuna mgawanyiko mkubwa ambao uliibuka baada ya uchaguzi huu ambao umekamilika, na vile vile kuna swala kubwa la deni kubwa la kitaifa ambalo atalazimika kushughulikia mara moja.
Naam.
Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya wabunge ambao walikuwa wakiapishwa hii leo na wamezungumzia wakisema kwamba haya ndio masuala, baadhi ya masuala wanataka yashughulikiwe. Kwa hivyo kibarua ni kikubwa kwake atakapochukua mamlaka wiki ijayo.
Kumkumbushia tu msikilizaji, siku ya kuapishwa ni siku ya Jumanne na
Jumanne, naam, Jumanne.
katika uwanja wa Kasarani.
Uwanja wa Kasarani ambapo nimekuwa hii leo nikapata wanajeshi pale wamechukua usukani na wameendelea na kutayarisha matayarisho hayo ya sherehe hiyo ambayo tunafahamishwa kwamba itawajumuisha marais kutoka kikanda na vile vile wa kimataifa.
Naam, nikushukuru sana Emmanuel Igunza kwa kutueleza yanayojiri katika ulingo wa siasa za Kenya. Msikilizaji, kumbuka kwamba matangazo haya yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Hapo kuna taarifa kemkem ambazo unaweza kuzisoma, lakini vile vile pia matangazo haya yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu, kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako bila shaka tungependa kupata maoni yako tukipata nafasi katika matangazo haya ya Dira ya Dunia, bila shaka tutayasoma.
Naam, ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Habari kuu, Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza yuko chini ya uangalizi wa matibabu baada ya madaktari kuwa na wasiwasi juu ya afya yake. Wabunge na maseneta wa Kenya wa bunge la 13 leo wameapishwa rasmi, huku maspika na manaibu pia wakichaguliwa.
Uwekezaji ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanaishi katika mazingira ambayo ni salama, na diriki kusema kwamba usalama wao ni mdogo sana ukiangalia jinsi ambavyo vitendo vya ukatili na udhalilishaji vinavyojidhihirisha.